Natoa salamu zangu kwa ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wetu, na kwa majina naitwa Nunda Kaide, mimi mchungaji wa Dimawa Disciple Making Waves Ministry International Kampala, Uganda. Na kwa leo nilipendelea tuzungumze kidogo neno ambalo linasema siri tano za ndoa. Ijapokuwa kuna siri nyingi za ndoa, lakini mimi nategemea au napendelea tuzungumzie siri tano tu za ndoa. Na tunaposema ndoa, kwanza napenda ieleweke namna hii. Najua kwa Kiswahili kingine tunasema unyumba au kuishi ndoa inamaanisha kujenga unyumba, ni habari za kujenga. Na wataalamu wanasema, wahanga wamesema ya kwamba nyumba usiolala ndani haujui mahali panapovuja, na siri ya mtungi uliza kata. Kwa hiyo habari za ndoa au habari za unyumba hujulikana na wale watu ambao wanaishi pamoja katika nyumba moja, na pamoja na hiyo panakuwa mambo fulani fulani au siri fulani fulani natamania leo tuichambue kwa pamoja. Na bila kukawia, hacha tutazame siri yetu ya kwanza. Inasema ndoa ni ya wawili. Ndoa ni ya wawili, na tutasoma katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 5 na mstari wa 31 pale ambapo Biblia inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Biblia inasema vizuri sana, hao wawili watakuwa mwili mmoja. Ni kusema habari za unyumba ni habari za watu wawili. Mnapotia mtu wa tatu, baba, mama, hao kitu chenginecho hicho, hapo ndoa inakuwa imeharibika. Na ndio maana tatizo nyingi sana tunaona leo katika ujumba ni kwamba watu wanashindwa kuelewa ili siri ya kwamba unyumba ni jambo la watu wawili, mme na mke, wanaambatana na hao wawili ndio wanafanya kitu kimoja. Na ndio mara wakati mwingine unakutana panapokuwa shida katika unyumba, wao wawili wanashindwa kuleta suluhu, na wanaposhindwa kuleta suluhu inabidi waitishe watu wengine kutoka huku na kule, na mara nyingi sana inakuwa inashindikana. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawajui siri ya kwamba unyumba kwanza ni wawili. Wakati ninyi wawili mtashindwa kuleta jibu katikati yenu, mume na mke, mnashinda kuleta jibu katikati yenu, msitegemee kama kuna mtu mwingine watatu anaweza kuleta jibu. Kwa hiyo unyumba ni ya watu wawili. Ndio maana ni kujihadhari sana mtu wa pili au mtu wa tatu mwingine ambaye iko nje ya mume na mke asijiingizi sana na kujihamasisha sana na mambo ya unyumba. Na tunaposema ndoa ni ya wawili, tunamaanisha hivi: mnapoanza ujumba wenu mnakuwa ni mume na mke, hamna wazazi, hamna wakwe, hamna marafiki, na cha kushangaza hamna hata watoto. Na hivyo mumeanza ndoa yenu wawili na mwishowe mtamalizia ni wawili, maana hata mkizaa watoto, watoto nao watakwenda kuanza unyumba wao na mtajikuta tena mmezeeka mkibaki tena wawili nyumbani. Kwa hiyo ndoa ni ya wawili na ni muhimu sana kuelewa hicho kitu, ili kwamba kusiwe watatu ambaye anaweza kuja akawavurugia, kwa sababu unapoitika na kukubali mtu watatu anaingia katikati, na ikifika wakati anaharibu nyumba wenu au anavunja nyumba wenu, na kuhakikishia kwamba itakuwa shida. Na kumbuka, anayevunja unyumba wake hawezi pokelewa na mwingine au pengine, na hakuna sehemu nzuri kama kwako. Na huyo mtu anaweza kukusababishia kuvunja ndoa yako. Atakupokea kwake leo, atakupokea kesho, lakini siku moja mtakorofishana tu, na hiyo ndio itakuwa kitusi.
Umeshindwa kwako, je, kwangu utaweza? Unaweza kuwa na watoto wako, watoto wako wakavunja glasi zako, sahani zako, kwa sababu ni kwako, haitakusumbua sana. Je, ule mtu aliyesababisha uvunje ujumba wako na yeye hata akikuhifadhi, unafikiria anaweza ruhusu mtoto wako avunje glasi la kwanza, glasi ya pili hadi glasi ya tano? Hao atakapomaliza glasi zote 12, lazima mtakorofishana na utata utatokea pale. Kwa hiyo kwako ni kwako, na ni lazima uchunge kwako na uelewe hiyo siri kubwa ya kwamba nyumba ni yako au nyumba ni yenu, mume na mke, na ninyi wawili ndio watu ambao wanaofanya ujumba, na ni lazima kubana hapo. Na siri ya pili ni kwamba ndoa ni zaidi ya uchumba na sherehe ya ndoa au harusi, sherehe ya harusi. Tunapozungumzia habari ndoa, tunapasha kugundua hili siri la pili ya kwamba ni jambo kubwa sana ambayo inaenda zaidi ya kile kipindi cha uchumba na ile siku kuu ya sherehe ya harusi. Kwa sababu shida inakuwepo siku hizi ni kwamba watu wengi sana wana focus, wanakazia maanani sana sherehe ya harusi. Unakutana mtu anatia nguvu yake na bidii, pesa na expense zote katika hiyo siku, na huku anasahau kwamba ndoa haishii kwa sikukuu ya harusi, lakini inaendelea. Maneno mengine unaweza sema kwamba hiyo ndiyo mwanzo tu wa ndoa. Na tunaposema kama ndoa, siri hii ya pili ya kwamba ndoa ni zaidi ya uchumba, kwa sababu wakati ule wa uchumba watu wengi hucheza mchezo wa unafiki. Manake nini? Unakutana mtu anajaribu kujipendezesha, kujipendekeza, kuonesha hali yake ile ya mzuri zaidi na kuficha ile hali yake mbaya. Na hii inakuwa utata sana wakati mtu anapoingia sasa katika ndoa halisi, kwa sababu wakati unapoingia katika ndoa halisi mtu anachomoza sasa hali yake ya kweli, na wakati mwingine inakuwa shida sana kwa wale waliooana. Unakutana mwanamke anaanza kujiuliza, je, anaanza kutafutisha mwanaume aliyemuoa anamkosa, anasema huu ndiye yule niliolewa naye, kwa sababu wakati wa uchumba alikuwa na picha A ya mpenzi wake, hivyo wameshaoana, anakuwa na picha B ya mpenzi wake. Sasa anajaribu kutafuta ule mpenzi A, anamkosa kwa sababu hivi sasa nyumbani anaishi na mchumba B, na hiyo inakuwa shida. Sasa ni lazima tuelewe ya kwamba tunaposhirikiana katika uchumba, tunapoandaa sikukuu zetu za harusi, tuelewe ya kwamba hayo yote ni lazima tuyafanye kwa lengo ya kuendelesha na kuimarisha na kujenga ndoa ambao ni mahusiano ya mume na mke maisha yao yote. Ndio hata wakati mwingine hata kwa Kiswahili swafa tunaita pingu ya ndoa, ni kusema mmekubaliana kuwa kuishi pamoja kwa mabaya na kwa mazuri hadi hata hapo wakati kifo kitakapowatenganisha. Kwa hiyo hii siri ya pili ni muhimu kuelewa ya kwamba ndoa ni zaidi ya kipindi kile cha uchumba na ni zaidi ya ile sikukuu tu ya sherehe ya harusi. Na wacha tutazame siri ya tatu ambayo inasema ya kwamba ndoa ni matokeo ya uamuzi na wala sio tu hisia tupu. Unajua, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 23, maandiko yanasema hivi: Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, ataitwa mwanamke kwa sababu alitwaliwa kutoka kwa mwanaume. Hapa nataka nichukue hili neno ya kwamba Mungu alipomuumba Adamu akamuumba akamtengeneza Hawa.
Biblia inanionyesha wazi ya kwamba Mungu amemleta tu Eva akamleta kwa Adamu, na lakini ni Adamu mwenyewe ndiye aliyetamka na akasema hivi sasa. Unasikia hilo neno hivi sasa, ni kusema ameamua. Hiyo inaonyesha uamuzi, hivi sasa huyu ataitwa mwanamke. Kwa sababu gani tunasema kwamba kugundua siri ya kwamba unyumba ni matokeo ya uamuzi na wala si hisia tu, ni kwamba hatujengei unyumba kwa ajili ya hisia. Tunaposema hisia, unasikia zile zinaitwa feelings. Ulifurahia mtu, kwa sababu unapofurahia mtu leo, kesho inawezekana ukakosa kumfurahia au ukamchukia, na hiyo inaweza kuwa sababu ya wewe kubomoa nyumba, la sivyo. Na kama tunasema habari za uamuzi, ni kusema unakaa chini unaangalia mambo mawili yafuatayo. Jambo la kwanza ni kwamba uamuzi katika kuchagua, kwa sababu shida nyingi watu wanapata katika ndoa, shida inatokea kwa ndoa, lakini mwanzo wa shida ni kabla hajaingia katika ndoa, na hapo ndipo tunaenda kuangalia, kwa sababu ndoa kama mti, lakini mwanzo wa ndoa kama mizizi ya hiyo mti. Najua uamuzi katika kuchagua, kabla haujaingia hata katika ndoa, kuna kwa ile kuchagua chaguo lako, nani mtu ambaye unaweza kuoana naye. Na katika kuchagua na katika uchaguzi kunakuwa mambo kama matatu hivyo ambayo unaweza angalia, tunaweza tazamia kwa pamoja. Lengo la ndoa, unakaa chini unajiuliza, kwa nini hivi, kwa nini nataka nioe? Kwa sababu huoi kwa ajili ya hisia, kwa sababu unatazama unakutana rafiki zako zote wameoa, kwa sababu unatazama wanakusukuma, unaangalia miaka imeshapita, au unatazama kwa sababu nina pesa nyingi. La, la hasha, mtu haoi kwa hizo sababu, kwa kusukuma na hizo sababu. Mtu unaoa kwa sababu unakaa chini na una lengo lako, unasema, unajiuliza na swali, unasema ya kwamba unajiswali hivi, kwa nini nahitaji nioe? Na unapata jibu ya hiyo swali lako. Unajiswali nini sasa maono au lengo langu la mimi kuoa? Ninapooa nategemea nione nini katika hii ndoa yangu? Unapopata hiyo jibu, inakusaidia kukuwa na misingi mizuri ya ndoa. Unakaa chini sasa, unajiuliza hivi, nioe nani? Nimuoe nani? Ni vizuri kuoa mwanamke mrembo mrembo pale napo kuna utata, kwa sababu urembo wa mwanamke inategemea yule anayempenda. Yule ambaye wewe hapo unaweza sema huyu ni mbaya, kuna fulani kule halali na apate usingizi kwa ajili yake. Sasa kwa hiyo urembo wa mwanamke anategemea yule anayempenda. Sasa ni kwako unakaa unasema ni muoe nani? Huenda unaweza oa mwanamke watu wote wakakulaani wakasema hivi, kwa nini yule kijana mzuri kaolewa na kaoa ule mwanamke mbaya? Au ule mwanamke mzuri mrembo anaolewa na ule mwanaume mbaya? Jamani, ubaya au urembo wa mtu haonekani tu kwa mwili. Na by the way, unajua kuna mtu unaweza kumchukua leo amechakaa, lakini ukimweka ndani na kumtengeneza na ukamdesign na akawa jinsi ulivyokuwa unataka mtu awe. Maana mtu ni kama nyumba, unaweza chukua nyumba iko mbaya na ukaikarabati na ikakuwa jinsi wewe unapenda iwe. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kuelewa hicho kitu, na ni jambo la msingi katika kuchagua hili kwamba ukamate maamuzi. Na hapo panakuja sasa neno la pili ya kwamba maamuzi ya kujenga sasa unyumba. Unapokuwa na maono, unapojua sababu yako ya kuoa na unapojua nani utamwoa, amua kumwoa, kwa sababu unapoamua kumwoa huyo mtu haumuoi kwa sababu ya, kwa ajili ya, hapana, unamwoa hata kama. Manake nini? Manake humuoi kwa sababu fulani maalum, inakuwa kama inajipinga. Hapana, lakini unamuoa hata kama. Nataka kuzungumzia kwa hii namna, Unaweza ukaoa mwanamke bado ana matiti ya kusimama, unapomtia ndani anaanza nyonyesha watoto wako, matiti inaanguka. Hata kama matiti yakianguka, ulichukua uamuzi wa kubaki na huyo mwanamke. Kuna wengine anaoa mwanamke bado umbo namba 8, umbo gita, lakini anapokaa ndani, anapozaa wawili watoto wawili watatu, hiyo shevu inabadilika. Sasa kama umeoa kwa uamuzi, ni kusema hata kama hilo umbo litabadilika, huyo mwanamke wewe umeamua kubaki naye. Jamani, hizo ni nguzo na ni misingi na ni siri kubwa sana ya uamuzi katika ndoa. Hebu tutazame tena kwa pamoja siri ya nne ya ndoa. Ni kwamba humjui mtu unayeoana naye hadi hapo tu mtakapoishi pamoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii inaleta utata sana ndani ya ndoa, mtu kama haelewi hii siri. Kwa kweli, mtu ambaye unayeoana naye kuna yale ambaye unaweza kumjua kabla hamjaoana, na kuna yale ambayo mkishaoana ndio unaenda unamugundua siku baada ya siku, na hiyo haitoshi. Yaani mtu anakuwa kama vile ni somo ambaye haishi. Kama ni mume au ni mke, anakuwa ni somo ambayo haishi. Na utata ambao tunakuwa nao ni kwamba wengi, baadhi yetu tunakuwa tunasahau kusoma wenzetu. Mume anasahau kumsoma mwanamke na mwanamke anasahau kumsoma mwanaume. Wamefanya hivyo tu wakati wa uchumba, lakini sasa wanapokuwa ndani ya nyumba wamesahau hilo jambo, kopo kopo wamesahau, na hiyo inakuwa shida. Ndio maana kuna mambo muhimu ya kuelewa katika hiyo siri, ya kwamba kwanza unapaswa kujua ya kwamba umeolewa na mtu, yani mwanadamu, haukuolewa na malaika. Na hata hivyo wa malaika nao ukosa, kwa sababu hata shetani Lucifer alikuwa malaika na mapepo walikuwa malaika, na wao wamekosa, na wao wana itilafu zao. Kwa hiyo ukielewa kama umeolewa na mtu binadamu, sasa makosa ya mwanadamu haitakuwa dili kubwa sana, haitakuwa business kubwa sana kwako, haitakuwa issue. Lakini kinachokuhitaji wewe kufanya ni nini? Kujifunza nini nguvu za mtu na nini madhaifu ya huyo mtu. Elewa na wewe nini nguvu zako na nini madhaifu yako, kisha hebu jaribu kuchangia nguvu yako isapoti madhaifu yake, mujazie ile fasi, na madhaifu yake yasapotiwe na nguvu zako, yani msaidiane katika hiyo hali. Na jambo lingine ambalo naweza kuambia kwa hicho kitu ni kwamba hamtakosa migogoro, migogoro haitakosekana, au kukorofishana au kutupiana maneno mawili matatu, kwa sababu ninyi binadamu. Na by the way, ukiolewa na mtu ambaye amkogotani, ogopa, maana utakuwa uolewi na mwanadamu, kwa sababu masahani yenye kuwa pamoja ni lazima yagongane. Wahanga wamesema hivyo. Kwa hiyo kwa sababu mko pamoja, ni lazima kutakuwa ile kukogotana, na ile kukogotana inachangia katika kufichua asili za uhakika za kimtu, na hiyo itakusaidia katika kujenga unyumba na kuimarisha unyumba. Na unapokujua udhaifu, saidia hiyo udhaifu wake, na unapogundua nguvu za mtu, sapoti pia ile nguvu ya huyo mtu, na hiyo siri itakusaidia kuwabeba katika mawasiliano mazuri, unyumba mzuri ni kuwa na amani na masikilizano. Na hata inapotokea mnakorofishana kiwango hata cha kugombana, usisahau upendo, usisahau msamaha, usisahau kujitambua na kujua wapi kuko kosa na kurekebisha. Na cha muhimu zaidi, huenda utashangaa, nakwambia usisahau. Unajua wengi wanakwambia unasamehe kisha unasahau, lakini wewe usisahau, kwa sababu unaposahau Una bahati ya kurudilia tena hilo kosa. Lakini unapokumbuka kwamba huyu mtu amenikosea fasi fulani au mimi nimekosea fasi fulani, hiyo kutokusahau inakusaidia kesho kesho tena usianguke tena katika hilo kosa, na hiyo inakuwa nguvu yako. Kwa hiyo unamjua mtu wakati mnapoishi pamoja, na hapo unaendelea unamufahamu tena kwa zaidi na kwa undani sana. Hiyo ni siri ya nne. Wacha tutazame kwa pamoja tena siri ya tano ambayo ni je, nini la kufanya wakati unapohisi ya kwamba umeshindwa, ndoa yako imekwama au umeshindwa? Lazima ufahamu ya kwamba ndoa ndiyo maisha pekee ambayo isiyokuwa na rasimu, yaani maisha ambayo haina brouillon. Huwezi kaishi katika ndoa na kutegemea seme ya kwamba hapa ninajaribu tu, kisha nikishindwa hapa taenda pale ndio ndaishi sasa ndoa halisi. Hapana, unapoingia katika ndoa unaingia maisha yote. Ndio maana inaitwa pingu ya ndoa ya maisha, kwa sababu unaingia pale unafungana na mume wako na mke wako, na wakati mwingine mnakiri hata ya kusema kifo ndicho kinachowatenganisha tu. Kwa hiyo na inawezekana pakafikia wakati mambo yanashindikana. Je, kitu gani sasa cha kufanya wakati unafikia ukomo, unasikia kwamba mambo yanashindikana? Fanya mambo yafuatayo, yanaweza kukusaidia. Kwanza, jifunze kuelewa wapi umeshindwa kwa kutambua kosa lako na wajibu wako katika hiyo kushindwa. Hiyo ndiyo shida. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 na mstari wa 15, unaanza pale unashuka chini, utaona jinsi Adamu na Eva wameshindwa wajibu yao wa ndoa na wakaanza kutupiana sasa mihali. Unajua, inakuwa jambo jepesi sana kwa wanaharusi wanaposhindwa, kila mmoja anatupia mwingine mihali au lawama ya kuonesha kwamba yeye ule ndiyo mubaya, mimi ndiyo mtakatifu zaidi ya watakatifu wote. Na hiyo inakuwa shida kubwa sana. Na mnapoanza hiyo hali, hiyo attitude, hakuna suluhu itapatikana, kwa sababu kila mmoja atakogota kamba sehemu yake. Mimi ndiye mzuri, yule ni mbaya, na mwishowe kamba inakatikia katikati, hiyo ndoa inakatika. Lakini kama mna wazo nao lengo ya kutengeneza unyumba wenu, kila mmoja ikae chini na kuitika wajibu wake katika kushindwa, kwa sababu unapoitika kushinda kuna siri kubwa sana, maana asiyeitika kushinda si mshindaji. Na kumbuka, mshindaji ni mtu aliyeshindwa mara nyingi kisha akafaulu tu mara moja. Kwa hiyo unapoitika kushindwa, unakuwa unaongezea nguvu na unajipa bahati ya kushinda na kushinda zaidi. Kwa hiyo kaa chini na itika kosa yako, tazama wapi ulipoanguka. Ndio maana hata Biblia inasema tazama wapi ulipoanguka na ukatubu. Kwa sababu gani? Kwa sababu uhusiano wa Mungu ni kama vile hata ndoa. Kama umemkosea Mungu kisha unaanza kujitetea itakuwa vigumu sana uhusiano wako wewe na Mungu iendelee. Lakini unapokaa chini unasema, Bwana, ninaitika, nimeshindwa, hapo ndipo unaweza, kwa sababu katika mahakama ya Mungu mtu anapoitika ndipo anashinda. Lakini mahakama ya dunia ni tofauti. Unapoitika kama umekosa ndipo unahukumiwa. Lakini katika mahakama ya Mungu unapoitika kama umekosa ndipo ndio mwanzo wa kusamehewa. Na unapoitika kosa yako na kuielewa ndio mwanzo ya siri ya kuweza. Kaa chini na uwaze, wapi nimeshindwa? Zungumza ninyi kwa ninyi. Kumbuka kama ndoa ni ya watu wawili. Mutakaposhindwa ninyi wawili kupata suluhu, itakuwa vigumu sana mtu wa tatu kuingia na kuleta suluhu. Na ijapokuwa hivyo, ombeni msaada, msiogope kuomba msaada. Omba msaada, sogelea baba ya ndoa, sogelea mama wa ndoa, sogelea baba wako wa kiroho, Sogelea mchungaji wako, sogelea wazazi, omba msaada, usiogopi kuomba msaada. Na mnapoomba msaada, uwe tayari kusikia onyo ambao atakayekupatia na kukaa chini na kuitendea kazi. Na jambo la kukushangaza au naweza kukuambia ni kwamba kuna wakati mwingine mtu unajaribu njia zote na mambo yote yanashindikana. Je, tufanye je? Lile ambalo limejaribiwa mara mingi na likashindikana, yanayoshindikana wakati mwingine mtu ni vizuri kuiachilia, inakwenda. Hapo inamaanisha nini? Je, na kuruhusu kuachilia, kukata tamaa bila kujaribu? Hapana. Lakini kuna wakati mwingine hata ukijaribu jambo yanashindikana, ni vizuri kuiachilia yaende na kuipatia muda, kwa sababu kuna mambo mengine hayahitaji maneno, hasa katika ndoa. Mambo mengine yanahitaji muda, yanahitaji distance, kwa sababu wakati mtu hajawa na kitu, faida ya hicho kitu kiko 30%, 30%. Wakati mtu anapata hicho kitu, faida ya hicho kitu kiko 50%, 50%. Na wakati mtu anapoteza kitu alichokuwa nacho, faida ya hicho kitu kiko asili 70, 80 hata 90. Kwa hiyo wakati mwingine unapojipa muda na mnapopeana muda na kuacha kidogo, kila mmoja anafika anaona sasa umuhimu wa mwingine na faida ambayo mwingine alikuwa nayo, na hiyo muda inakuja kurekebisha mambo mengi, na penekuwa upendo na msamaha vinasababisha watu kurejeana na kujenga. Kumbuka inaitwa ujumba, na kama inaitwa unyumba, kazi yayo ni kujenga unyumba, na kama ni kujenga, ni mkono mmoja unakamata koleo unajenga, na mkono mwingine unakamata silaha kupigana na kupambana na wapambe nuksi wote ambao watapenda kuwapiganisha na kuharibisha unyumba wenu. Kumbuka kuna faida nyingi sana. Naweza kumalizia kwa hili neno ya kwamba kuna furaha ya kuwa katika unyumba, na mwanadamu huwezi pata baraka kamili zako kabla haujaoa au kuolewa. Najua nini ninavyokuambia. Unapooa na kuolewa, unakuwa unajifungulia milango yote ya riski na baraka kwa ajili ya maisha yako. Kuna faida nyingi sana ya kuoa na kuolewa. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba kuoa ni vibaya, kubaki single ndio vizuri zaidi. Ndiyo, kuna faida ya kuwa single na hatari za kuwa single, na kama jinsi kuna faida ya kuoa na hatari ya kuoa, lakini nitakupa moyo ya kwamba bahati na faida za kuoa au kuolewa ni nyingi mno kuliko kuwa single. Kwa hiyo nitakuchallenge wewe ambaye bado ungali single, usipumzike kabla hujaoa, na nitakutia moyo wewe ambaye umeoa au kuolewa na bado nyumba wako una utata, kupiga moyo konde na kutia bidii zaidi na kutengeneza na kukerebisha unyumba wako. Na nitakuhimiza sana wewe ambaye nyumba yako inafanana iko katika hali nzuri, ya kwamba zidi kuomba Mungu pamoja na kupiga kazi na kufanya kazi, na kila siku kugundua mambo mapya katika nyumba wako ili muendelee vizuri pamoja na Mungu. Kwa hiyo Bwana awabariki na Mungu awatie nguvu, na ninaombea unyumba wako kufanyikiwa, ninaombea unyumba wako kuendelea vizuri, na kila vita vyote ambavyo adui ameleta na miali yote ya moto ambayo amerusha, ili kwamba hawezi kukugandamiza katika maisha yako ya mawasiliano ya kimapenzi na ndoa, na vikemea vishindwe kwa jina la Yesu Kristo, na neema ya Mungu ipitayo akili zote za wanadamu zilinde mioyo yenu katika amani. Pendo la Bwana la Mungu Baba na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ule ushirika wa Roho Mtakatifu, hivyo vifunge Viwe kamba ya kufunga ndoa yenu na harusi yenu, na muishi kwa amani. Na bila kusahau, kama umebarikiwa na mafundisho haya, maana tunayo mengi, kama jinsi tulisema tuna pointi nyingi na tunakudondoleshea tu tano, lakini bado kuna nyingi zaidi zinakuja. Na kama umebarikiwa, usisahau kusubscribe pale katika mtandao wetu wa BLG Preaching na kulike na zaidi sana kushare ili kwamba na wengine nao wabarikiwe. Basi usiwe mchoyo zaidi, na Bwana akubariki sana. Amina.